Meli TV Updates.
Meli TV Updates leo tuko na bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya huduma za meli ambao wana kikao chao cha bodi, lakini wamepata nafasi kutembelea katika miradi inayoendelea huko Mwanza Kusini, ambapo wameshuhudia ujenzi wa meli mpya, wakapata taarifa ya mradi unaendeleaje, lakini pia meli ya MV Clarias ambayo imekuwa ikikarabatiwa kwa muda mrefu sasa ili kurejea kwake, wamekwenda kupata taarifa yake. Lakini pia kuna mradi ambao wa round machine au mashine ya kufuria ambao ni mradi wa kampuni ambao wamepita na kuona na kusikia maelezo nini utakuwa ukifanya. Sasa hebu tumsikilize mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa Zakaria Mganilwa akituelezea yote mara baada ya kutembelea eneo la miradi hiyo.
Bodi ya wakurugenzi ina kikao chake cha kawaida. Sasa tukaona ni vizuri tutakapokuwa tunapokea zile ripoti za utendaji wa kampuni, basi baadhi ya miradi ambayo inatekelezwa hapo tuweze kuiona. Tumetembelea ujenzi wa meli mpya MV Mwanza hapa kazi tu, ujenzi unaendelea vizuri. Lakini vile vile tumetembelea katika maelekezo ya bodi tulisema kwamba kweli serikali inatusaidia kujenga meli mpya na pia inatusaidia kufanya ukarabati wa meli za zamani, lakini tukasema pia katika mapato kiasi tunayoyapata tutenge pia na sisi kuweza kufanya matengenezo kwa kutumia hela za ndani ya kampuni. Kwa hiyo hii MV Clarias, meli ambayo ilikuwa inakwenda Nansio, baada ya MV Butiama kwanza kwenda Nansio, tukaona basi tuipandishe ichekiwe na tunaikarabati. Mpaka sasa imetumia karibu shilingi milioni karibu 114, lakini bado wahandisi na wataalamu wanasema inaweza, kuna vifaa wameagiza itatumia karibu kiasi cha shilingi milioni 170. Sasa ikishakuwa imekamilika na wakaitest ikaonekana kwamba inafaa, itaanza kwenda kwenye visiwa vingine. Kuna visiwa vya Ghana na Gospel ambavyo ni visiwa kuna shughuli nyingi sana za kijamii ambazo zinaendelea kule za kiuchumi. Kwa hiyo wananchi wanaokaa kwenye visiwa hivyo na wao sasa wataweza kuanza kupata hii huduma ya usafiri wa meli kwa usafiri wao wenyewe na kusafiri mizigo yao.
Na mwenyekiti, sasa tuna takribani mwaka mmoja kampuni imeanza kufanya operesheni zake kwa kuingiza meli mbili katika ziwa Victoria. Vipi hali ikoje? Lengo la serikali na kilichofanyika mpaka sasa, mnaona kuna chochote ambacho kinakwenda vizuri?
Mimi nipende tu kuwapongeza wafanyakazi wa kampuni ya huduma za meli, wale wanaosafiri na meli na wale ambao wako ofisini katika kuratibu shughuli za usafiri wa meli. Tangu zilivyoanza mwaka jana mwezi wa 8 mpaka sasa hazijawahi kupata changamoto yoyote. Zinaendelea kutoa huduma nzuri sana kwa wananchi wa Ukerewe na wale wa Bukoba. Kwa kweli naamini hata uchumi wa mmoja mmoja utakuwa umeimarika sana, kwa sababu kwa mfano tukichukua watu wa Bukoba walikuwa wanasafirisha ndizi tani moja kwa shilingi 100,000 mpaka 120,000. Lakini kwa kutumia MV Victoria wanasafirisha kwa shilingi 27,000 kwa tani. Hiyo tofauti hiyo kwa mwaka mzima utaona namna ambavyo uchumi wa mmoja mmoja umeweza kuimarika, na lishe pia, sababu ndizi zile zinaletwa Mwanza baadaye zinaelekea sehemu mbalimbali za Tanzania. Lishe pia imekuwa bora. Kwa naamini hata afya za Watanzania zimekuwa bora kutokana na hizi meli kuanza kufanya hizo kazi. Na pia safari za Nansio ni kisiwa ambacho nacho kinatakiwa kupata mahitaji kutoka Mwanza, lakini vile na wao wana mazao Ukara kule kuna mazao yapo, basi na yenyewe inasafirishwa kutoka Ukerewe inaletwa hapa Mwanza na kwenda kwenye sehemu mbalimbali. Naamini uchumi wa watu wanaozunguka hili ziwa Victoria umeimarika kutokana na vyombo viwili, na kadri vyombo vitakapokarabatiwa na vipi vitakapojengwa, uchumi ndio utakuwa zaidi, kwa sababu tutaanza sasa kwenda sasa na Musoma, na baada hapo tutakwenda Kisumu, tutakwenda Uganda.
Pia wakapata nafasi ya kukutana na mkandarasi Gasi Entec pamoja na mkandarasi mshauri ambapo walikaa na kuzungumza pamoja ili kuona kupata taarifa ya jumla, lakini pia kusikiliza pengine kama kuna changamoto yoyote inayojitokeza. Sasa hebu tuende pamoja na utazame hii katika ujenzi wa meli mpya. Tazama hapa. Hii ni picha ya zamani ambayo unaona hii ni sehemu ya mbele ambapo sasa tayari kumebandikwa Kitu kingine ile pua ya mbele ambayo inaonyesha sasa taswira halisi ya meli itakavyokuwa kwa mbele, japo bado kuna vitu ambavyo vitaongezeka kwa juu yake. Tazama umbo hili kwa upande wa nyuma. Upande wa nyuma mara zote nimekuwa nikikuonyesha picha kama hizi, lakini sasa tayari kumekwisha funikwa sehemu ya nyuma na umbo lake sasa likionekana kama hivi. Lakini twende ndani. Tazama, hii ni mitambo ambayo tayari imekwisha fanyika na kufungwa humu ndani, na kama unavyoona timu nzima ya bodi iko ndani ikikagua na kuona na kupata maelekezo nini hasa na maelezo ya nini kimefungwa wapi na shughuli inaendelea kwa kiwango gani. Shughuli kubwa sasa hivi inayofanyika ni ya ndani, ndio maana ukiona umbo la nje linaweza likabakia kubadilika kwa taratibu sana kwa kama unavyoona hivi, lakini ndani kazi kubwa inafanyika, na kazi kubwa inayofanyika ni ufungwaji wa vifaa kama hizi unavyoviona mtazamaji. Basi mimi nikutakie wakati mzuri na endelea kufuatilia Meli TV katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na Online TV kwa kuandika kampuni ya huduma za meli utatupata. Mimi naitwa Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.